Situation affecting humanity. We give you all the glory, honor, and the worship. And I pray, Lord, as I share your word, fresh anointing and revelation, that none will be offended, but lives be transformed, destinies be changed for the glory and honor of your name. You are faithful, you are mighty. Take over in every situation. We need you. We shall testify of your great works. We worship you. We honor and glorify your name. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Amen. Mwisho wa jambo ni mwema kuliko mwanzo wake. Tunamalizia wiki kwa ushindi. Amen. Nasema hii siku ya leo itakuwa ya furaha kwako. This is the day that the Lord has made. You shall rejoice and be glad. Kwa hivyo shangilia Bwana kwa furaha ya ushindi. You are not a victim, you are a victor. Amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele, ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I
Always having all sufficiency in all things, may abound in abundance
for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Asante kwa baraka ya wazazi. Bwana wahifadhi, waendelee kufanyia Bwana kazi. Nataka pia uweke makofi kwa ajili ya champion ambaye ako karibu na wewe. Yeye ni shujaa, anaenda mbali na hata kuzuilika na chochote. Amen. Asante sana. Bwana akubariki. Keep on winning na utaona ukuu wa Bwana kwa maisha yako. Asante kwa powerful choir. Kwaya ya kimataifa. Pigia makofi mazuri. Wataenda mbali. Hiyo neno itatimia kwa jina la Yesu. Asante sana. Tunaweza tukaketi tushiriki neno la Bwana na Bwana atatubariki. Matthew chapter 2. Matthew chapter 2 verse 19. But when Herod was dead, behold, an angel of the Lord appeared in a dream to Joseph in Egypt, saying, Arise and take the young child and his mother and go into the land of Israel, for they are dead that sought the young child's life. Chapter 3, verse 1. Matthew chapter 3. Matthew chapter 3, verse 1. In those days came John the Baptist preaching in the wilderness of Judea and saying, Repent, for the kingdom of heaven is at hand. Then chapter 11, verse 2. Now when John and heard in the prison the works of Christ, he sent two of his disciples and said unto them, Art thou he that should come, or we look for another? Jesus answered and said unto them, Go and show John again those things which you do hear and see. The blind receive their sight, the lame walk, the lepers are cleansed, and the deaf ear receive the deaf ear, and the dead are raised up, and the poor have the gospel preached to them. Blessed is he whosoever shall not be offended of me. Then verse 11. Verily I say unto you, among them that are born of women, there has never arisen greater than John the Baptist, notwithstanding that he that is least in the kingdom shall be greater than he. From the days, verse 12, and from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffers violence, and the violent take it by force. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Tunaongea kuhusu the kingdom of heaven ama ufalme wa mbingu. Na Wakati kabla Yesu kuzaliwa, kuzaliwa kwake kuliletwa kutangazwa na malaika, na akaambiwa Mary, you are highly favored, umeonewa kibali na Bwana, kwa maana wewe ndio utamzaa Mwokozi. Nimeweka maneno yangu pale, kwa maana wewe ndio utakuwa utawakumzaa Mwokozi. Kwa hivyo umeonewa kibali zaidi ya wanawake wote. Na ule wakati wa kumzaa Yesu ulipofika, alipozaliwa, kukawa na furaha na shangwe kubwa. Lakini kabla haijaendelea sana, ile shangwe na furaha ikakatizwa. Akawa sasa ni mfalme wa wafalme amezaliwa. Mamajusi wametoka kutoka mashariki na wamekuja kumwabudu mfalme. Na baada ya pale maandiko yanasema kukawa na kifo cha watoto, sababu Herod alikuwa anatafuta kumuua Yesu, anatafuta kumuua yule ambaye ni mfalme. Na maandiko yanasema akakimbia mafichoni kule Misri. Huyu ni Yesu ambaye ni Mungu, lakini malaika anaelekeza aende akajifiche, aende mafichoni kwa muda fulani. Huyu ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya mambo yote, lakini mbingu imeelekeza mambo fulani. Sikiza, utiifu ni kitu cha maana, kwa maana kama Mary na Joseph hawangetii, hatujui nini kingefanyika. Sema amen. Kisha baada ile furaha ambayo watu alikuwa azaliwe alete furaha ya ulimwengu, ikawa ni kilio kwa wengine, sababu kuna watu wanakufa. Na kisha maandiko nasema baada ya muda fulani malaika akamtokea kwa ndoto. Nasema when Herod was dead, an angel of the Lord appeared to them in a dream. Na akamwambia yule ambaye alikuwa anatafuta kumuua mtoto, wamekufa, kwa hivyo rudi. Nimekuja kukuambia pengine kuna mambo ambayo uliangalia ukianza mwaka, ama pengine kuna mambo yako ulianzisha na ikakaa kana kwamba inachukua mkondo tofauti na yule ambao ulikuwa unatarajia. Nasema ni kilio na ni cha muda, kitafika mwisho. Roho ya Herode haiwezi ikasimama na ikatawala milele, iko na muda wake na unaisha. Wale ambao wanatafuta kutamatisha destiny ya mtoto, maandiko inasema they are dead. Tangaza haya majira, kuna Herode lazima atakufa, hiyo biashara yako inuke. Kuna Herode lazima ataanguka, ili mambo yako yapokee mwelekeo mpya. Akamwambia wale ambao walikuwa wanatafuta kumuua mtoto, they are dead. Hawataona kifo chako, hawataona kifo cha watoto wako, hawataona kuanguka kwa biashara yako. Wewe ndio utaambiwa na Bwana they are dead. Haya majira ni majira ya Bwana. Kama kuna mambo umepitia mazito, ni majira asubuhi imefika, kilio ni cha usiku, asubuhi ikifika ni furaha. Na nimekuja kutangaza kwamba mwezi wa 7 na kuendelea ni asubuhi yako. Akamwambia wamekufa, kwa hivyo rudi. Nasikia maandiko inatuambia hivi kwamba maandiko inatuambia kwamba wakati Herod huyo ambaye ameua watoto, Herod ni kama, acha tuitumie in a nutshell, ni kama president, si mtu, si jina la mtu, ni kama title. Amen. Amen. Kwa hivyo huyu Herod ambaye anatafuta kumuua Yesu, ni wakati Yesu amezaliwa, baada ya miaka kadhaa, baada ya kama miaka 30, Yohana akatokea akiambia watu, tubuni kwa maana ufalme wa mbingu ukaribu. Na maandiko anawaambia it is at hand, yaani umefika, uko karibu. Yule ufalme wa mbingu anaongelelea ni Yesu Kristo. Anawaambia mtubu kwa maana Kristo yuko karibu. Iko chapter 2 verse, iko chapter 2 ya Matthew, I think tuko pale. Sije tukapotea. Acha tuisome. Oh. Okay. Chapter 3 verse 2. Anawaambia watubu kwa maana ufalme wa mbingu uko karibu. Na ule ufalme ambao anasema ni Yesu Kristo. Kwa maana Yesu ni mfalme na akija ni ufalme umefika. Acha tueleze vizuri. Wakati mfalme amefika, ni nini kimefika? Ni utawala umefika, si ni kweli? Kwa Hivyo wakati anasema mtubu kwa maana ufalme umefika, anasema Yesu Kristo amefika. Na baada ya kusema kwamba watubu kwa maana ufalme wa mbingu umefika, kabla hiyo ni chapter ni mwanzo mwanzo. Then next maandiko inasema kwamba wakati si mrefu sana yule John ambaye alikuwa anaambia watu watubu kwa maana ufalme wa mbingu umefika ama uko karibu, akatiwa baroni, akatiwa gerezani. Na alipotiwa gerezani, Yesu hakwenda kumwangalia ama kumtoa. John akawa na maswali, chapter 11 of Matthew. Akawa na maswali na akatumana kwamba enendeni mkamuulize kwamba ni yeye tunamngojea ama tungojee mwingine, kwa maana haya mambo ambayo nayaona, kwa maana ile alinapitia, nilikuwa natangaza ufalme umefika, nilikuwa natangaza Mwokozi amefika, nilikuwa natarajia mambo hayataenda hivi, lakini kile ninachokiona ni kitu tofauti. Yule ambaye alikuwa amemtia gerezani alikuwa ni Herode mwingine, si yule wa kwanza alikuwa anatafuta kuwa Yesu. Na kwa hivyo hata ikafika hali akauliwa. Acha nikuelezee mambo fulani hapa kabla hajakufa. Kwamba akatumana, enendeni mjue ni yeye ama ni mwingine. Yesu akamwambia, enda umwambie kile umeona na ukasikia, kwamba masikini wamehubiriwa Injili, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, na kwamba wafu wamefufuliwa na wenye ukoma wametakaswa. Na akamalizia akisema kwamba amebarikiwa yule ambaye audhiki ama akasirishwi na mimi. Sikia, kuna kitu inaitwa offenses. Yesu akasema offenses lazima zitakuja, kukasirishwa, vikwazo vitakuja, lakini hautakubali kukwazika, kwa maana kila mara ukikubali kukwazika inafungua mlango wa uharibifu, inafungua mlango. Nafikiri jambo moja ilifanya huyu bwana auliwe ni sababu alikwazika sababu ya Yesu. Hata kama unapitia hali nzito, hata kama ni nini inatokea kukukwaza, usikubali kukwazika. Sema amen. Kwa hivyo maandiko yanasema Yohana akatumana na Yesu akasema kwamba amebarikiwa yule ambaye akwaziki na mimi. Sikia, huu ufalme ambao tunaongelea tukisema ni Yesu. Naye Yesu akasema wakati anaenda mbinguni kwamba mamlaka yote nimekupea na uende ukahubiri injili ulimwenguni kote. Yesu anasema enendeni mkihubiri mseme ufalme wa mbingu ukaribu ama umefika. Yaani wakifika waseme wao, wakifika waseme ufalme umefika. Na wale ambao wanaambiwa hivyo ni mimi na wewe, kwamba ukienda ukihubiri sema ufalme wa mbingu umefika, kwa maana wewe umebeba Yesu na Yesu ndio ufalme wa mbingu. Yaani wewe umeokoka, umepokea Yesu na Yesu ndio ufalme. Kwa hivyo ukifika ufalme umefika. Colossians chapter 1 verse 19 inasema ilimpendeza Mungu kwa utimilifu wote ukae ndani yake. Utimilifu wote ni Godhead ikae ndani ya Kristo. Kwa hivyo utimilifu wote, the Trinity, the Godhead iko ndani ya Kristo na Kristo ako ndani yako. Kwa hivyo wakati umefika ni ufalme umefika. Na tusipoelewa hivyo tunaweza tukakaa kidinidini na tukakaa kana kwamba hatujui kile tumebeba na tukakosa baraka. Wakorintho wa pili sura ya 6 ya 4 na mstari wa 6 inasema kwamba but we have this treasure in earthen vessel, kwamba tuko na utajiri mkubwa, tuko na we have this treasure, lakini tuko na hazina hii katika vyombo vya nini? Vya udongo. Wewe ni chombo cha udongo, lakini you carry something precious. Unabeba Mungu, unabeba Godhead. Sema amen. Kwa hivyo ukijua hivyo, hauwezi ukapuzika, hauwezi ukadunika, hauwezi ukakaa na kwamba uelewe. Maandiko yanasema kwa hivyo wakati John amesikia na akatumana, na wakati wake ukafika na akauliwa. Nani amemuua? Herode mwingine, si yule wa kwanza. Yule wa miaka 30 alipita, lakini Herod ni roho ambayo ina operate Kuhakikisha imetamatisha hatima. Lakini sikia jambo hili. Yesu akasema hata kama ninasema hivyo na naongea kuhusu John, akasema yule ambaye ni mdogo kwa ufalme atakuwa mkuu kuliko John the Baptist. Sasa niseme pointi mbili. Number one, John alizaliwa amejawa Roho Mtakatifu, kitu ambacho kimemfanya akuwe great than all. Kwa hivyo anasema yule ambaye the least kwa ufalme wa mbingu, sababu amebeba Yesu, atakuwa mkuu kuliko John the Baptist. Number two, ambayo ilimfanya akuwe mkuu zaidi ni kwamba alifanya kazi yake kikamilifu. Alikamilisha the assignment ambayo alikuwa amekuja kufanya. Hakuponya hata mtu mmoja. Hakuombea, hata mimi nimeombea watu wakapona. Hakuombea mmoja akapona. Hakuombea muujiza ukatendeka. Lakini Yesu alimtambua kama the greatest, sababu alifanya assignment yake akakamilisha. Faithfulness kwa Mungu, kile ambacho kinatumika a measuring rod ni uaminifu, kutimiza kile Bwana amekwambia ufanye. Amen. Kwa hivyo maandiko inatuambia hivi, Herode akauliwa na John the Baptist akauliwa na Herode. Na wakati Yohana anauliwa, ndio nikakwambia huyu ni roho ya Herode ambayo inatembea kila majira. Hiyo roho ni ile ambayo ilikuwa na King Ahab. Na huu wakati John ametokea, Yesu anatuambia kwamba ni ametokea kwa roho ya Eliya. Kwa maana kuna falme zingine na nguvu zingine zinasikia the prophetic anointing ama apostolic. Na kwa huo wakati wa Ahab, mfalme Ahab, Mungu alituma Elijah kukabiliana na nguvu ambazo ni za kuua manabii. Na wakati ambao ni wa Herode, ndio huyo tunamuona John the Baptist ambaye alikuja kwa roho ya Elijah ambaye anauliwa. Lakini sikia neno la Bwana. Hata kama hiyo roho inaweza ikasimama, ni kwa muda wake na umepimwa na iwezi ikakaa sana. Maandiko nasema the weapon of our warfare are not carnal. Nasema finally brethren, be strong in the Lord and the power of his mighty. Nimekuja kukuambia kwamba unaweza kukawa na maroho ya Herode, lakini kile unahitaji ni kuwa hodari na kuwa hodari katika Bwana na uvae silaha zote za vita, kwa maana vita zetu si za mwili na damu. Inasema kwamba ukivaa zile vita ukipigana, sikia, wakati Herode alimuua Yohana, kile ambacho kilifuatia ni baada ya Yesu kuondoka, mitume wake wakaanza kuuliwa na Herode huyo huyo ama mwingine. Nakwambia Herode ni title. Na akaoa James na akaendea mwingine ambaye anaitwa Petro. Lakini wakati Petro aliingia gerezani, maandiko inasema kanisa iliomba bila kukoma kwa bidii. Ndio nakwambia the weapon of our warfare are not carnal. Maombi yale ambayo unaomba yanabadilisha ile hali ambayo Herode anasimama kana kwamba hawezi akaondolewa na chochote. Yule ambaye anasimama kama Herode, hali zingine zinasimama kama Herode, zinasimama kama falme na mamlaka, zinasimama kama stronghold, lakini maombi inayaondoa. Malaika akatumana akiwa gerezani, akiwa anangojea kuuliwa asubuhi yake. Maandiko yanasema malaika akaja akamsimamisha, akamwambia simama, inuka. Aya. Akamwambia vaa nguo zako, akamwambia vaa viatu, jifunge, na akamwambia hakuna kitu unaacha chochote ambacho ni chako. Umelindwa na askari 16, lakini hauachi hata slippers, vaa twende. Huyu ni Petro hapo gerezani. Malaika, sababu ya maombi, tuko Acts chapter 12 verse 5. Kwamba sababu ya maombi ya wapendwa, ndio nakwambia silaha ambazo tuko nazo, you must be strong. You must be strong in prayer, strong in faith, strong in word. Ukae hodari kwa neno la Bwana ambao ni upanga wa Roho Mtakatifu. Sema amen. Yesu akawaambia kwamba kila mtu auze nguo yake atafute upanga. Na alipowaambia watafute upanga, Petro akaishika haraka na akatafuta wake. Wakati Yesu ambaye wakati wake wa usulubisho umekaribia, wale ambao walikuja kumshika Petro akatoa upanga na akaufanyisha kazi. Nafikiria alikuwa analenga shingo, lakini akata sikio. Yesu akarudisha. Petro akakasirika sana, akawa offended. Ndio nakwambia usikubali offend kuingia. Mpaka wakati majaribu yalikuja akasema simjui. Wajua ni kwa nini? In other words, anasema nilijaribu kumsaidia Lakini akarudisha sikio, hii vita tulikuwa tayari kupigana. Kwa hivyo amevunjika moyo, na kwa hivyo anamkataa, anamwambia pambana. Kama ilikuwa nikusaidia ulikataa. Why? Offenses. Mtu akikubali offense ingie. Ukikubali hasira ikuwa, wakati uko na hasira ama furaha nyingi, don't make serious decision. Usikuwe mwepesi wa kuongea. Sema amen. Elia akasema sifai, akaambiwa ufai. Hiyo upako uko nao, tia watu watatu mafuta, assignment yako imekwisha. Sababu alikuwa disappointed. John the Baptist akawa disappointed of Jesus, kifo. Petro akawa disappointed, akamkana Yesu. Usikubali offenses zikikuingia, samehe na uende mbele. Sema amen. Kwa hivyo kanisa ikamuombea kwa bidii, malaika akaja akamtoa. Maandiko inasema lindo la kwanza na la pili wakapita, ya tatu ilikuwa mlango wa chuma ukafunguka. Wakati unaongozwa na Bwana, milango ingine itafunguka. Natangaza kwamba haya majira, hata ile milango ambayo ni ya shaba ikafunguke kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ikafunguka na wakatoka. Why? Sababu ya maombi. Na kuombea utakuwa very strong kwa maombi, sababu ni silaha ambayo Herode hawezi akasurvive. Maandiko sikia hapa, namalizia hapa. Maandiko inasema kwamba wakati alitoka pale, tuko chapter 12 of Acts chapter 21 na 24. Alipotoka pale amekasirika hata huyo Herode. Akaenda mahali kwingine. Maandiko yanasema watu wakamsifia wakasema ameongea kama Mungu, na malaika wa Bwana akampiga na akafa hapo. Anaweza akawa ameua John the Baptist, anaweza akawa ameua James, amejaribu kuua Petro, imeshindikana, haitaishia pale. Hata kama Bwana amemuokoa na huyo Herode akaona kana kwamba bado ana uwezo, eti amewamurisha, bado haijaishia pale. It is a righteous thing for the Lord to afflict, to pay tribulation those who offend and afflict you, na kwamba Bwana atawalipa sawasawa. Psalm chapter 50 verse 21 inasema these things you did. Haya mambo ulifanya na nikanyamaza. Mambo mengine yamefanyika na Bwana akanyamaza. Adui akaona kana kwamba ameshinda, lakini akaona kana kwamba Bwana hayuko na wewe, lakini Bwana ako na wewe na atakulipizia. Yule Herode alikuwa anatafuta kumuua, akafa akiwa analindwa na akaliwa na mabuu pale pale. Why? Sababu Mungu hata shindana na mwanadamu. Sababu wale ambao ni wa Mungu lazima Bwana anawatetea. Sema amen. Na kuombea haya majira kwamba utaona Mungu akikupigania kwa njia ya ukuu, kwamba nguvu za Bwana zikaonekane kwa njia yako, kwa njia ya ukubwa. Utembee ukiwa unajua you carry treasure in earthen vessel. Amen. Unabeba Kristo, unabeba ufalme wa mbingu. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia siku ya leo nikatembee na ufalme wako mahali popote nitatokea, ufalme ukadhihirike. Siku ya leo Bwana, na haya majira ya pili ya mwaka yakawa ya baraka kuu kwa maisha yangu. Kwa jina la Yesu Kristo napokea na kuamini. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Chukua sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Kama unalipa na M-Pesa ni paybill 991070, account to A Nyali West. Toa na Bwana atakubariki, kisha tuandikie hiyo code. Naomba bahasha. Take the best you have. For this season you shall see God. Amen. Leta sadaka mbele za Bwana. Baba, asante kwa wema wako. Naomba Bwana ukitolea ukabariki kila mtoaji, pasiwe ambaye atapungukiwa, pasiwe ambaye atakuwa maskini kwa hii nyumba. Tukuka na kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Tolea Bwana na Bwana akubariki.